Ni wakati mwingine tena mtazamaji, tunakushukuru kuungana nasi kutoka Washington DC katika kipindi hiki cha Washington Bureau. Ikiwa imebaki masaa machache tu kukamilisha mwaka 2016, basi hivi leo tutakuletea matukio mbalimbali yaliyoweza kutokea mwaka huu wa 2016. Jina langu ni Mary Mgawe, endelea kufuatana nasi.
President Castro and I have had very frank and candid conversations.
I told you all that I was the greatest of all time.
Basi mwaka 2016 tukio muhimu lilitokea hapa Marekani. Mrepublican Donald Trump aliweza kunyakua ushindi wa urais wa nchi hii. Imebaki muda mchache tu, tarehe 20 mwezi Januari, ili aweze kuapishwa. Abdul Shakur Abud anatueleza kuhusu tukio hilo.
Kila mtu atakubali kwamba hilo ni tukio kubwa kabisa la kihistoria pale mfanyabiashara tajiri mmiliki majumba Donald Trump kuchaguliwa kuwa rais wa 45 wa Marekani kinyume na matarajio yote. Alimshinda mwanamke wa kwanza kugombania kiti cha rais hapa Marekani, Hillary Clinton, kwa tiketi ya chama cha Democratic, ambaye utabiri wote ulisema atapata ushindi bila tatizo lolote. Trump alishinda wingi wa wajumbe wa baraza la uchaguzi, lakini Clinton alipata karibu kura milioni 2 zaidi kuliko Trump. Ushindi uliogawa taifa hili katika hali ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo Trump hivi sasa anakabiliwa na changamoto kubwa kuliunganisha taifa baada ya kuapishwa hapo Januari 20, jambo alisema alipokubali ushindi wake.
Tukio lingine ni kuhusu ghasia kubwa zilizotokea miongoni mwa Wamarekani weusi hapa Marekani ambazo ziliweza kuchochea na kutanda katika miji mbalimbali. Abdul Shakur Abud, unaelezeaje kuhusu ghasia hizi?
Naam, ghasia hizo zilitokea katika kila pembe ya Marekani kutokana na mauaji yaliyotokea katika miji mbalimbali hapa Marekani, na kulingana na takwimu za Washington Post ni watu 951 waliouliwa na polisi mwaka huu, na kuna polisi 138 waliouliwa wakiwa kazini mwaka huu. Na kutokana na hali hiyo tulishuhudia vuguvugu jipya la Black Lives Matter likipata nguvu na kufanya maandamano katika miji mbalimbali, na ghasia hizi zilienea pia katika baadhi ya kampeni za Donald Trump hadi kufikia mkutano mkuu wa chama cha Republican huko Cleveland.
Tukio lingine ni kuhusu Rais Barack Obama wa Marekani kutembelea nchi ya Cuba mwaka huu, tukio ambalo liliweza kuvutia hisia mbalimbali kutoka kwa watu wengi, hasa ukizingatia kwamba Marekani na Cuba zilikuwa na uhusiano ambao sio mzuri. Suala hili lilipelekea Marekani kufungua ubalozi wake nchini Cuba.
Naam, ilikuwa ni pamoja na kuanzishwa uhusiano kati ya Marekani na Cuba hapo Julai 20 baada ya zaidi ya miaka 50 ya uhasama. Mataifa haya yalivunja uhusiano baada ya Fidel Castro kuchukua madaraka na kuvunja uhusiano kati ya nchi hizi mbili mwaka 1961. Kurudishwa kwa uhusiano kulimsababisha Rais Barack Obama kuwa rais wa kwanza wa Marekani kutembelea taifa hilo la komunisti mwezi Machi mwaka huu baada ya karibu miaka 80. Na hapa pia inabidi kutaja kwamba kiongozi wa muda mrefu wa Cuba aliyeweza kuweka upinzani huo dhidi ya mataifa ya Magharibi alifariki mwaka huu akiwa na umri wa miaka 90. Fidel Castro anatajwa kwamba mmoja kati ya kiongozi wa kipekee katika dunia katika karne hii.
Ama kwa hakika mwaka 2016 pia wanandondi wengi na vile vile wapenzi wa mchezo huu wa ndondi waliweza kushuhudia tukio ambalo lilipelekea huzuni miongoni mwao. Mwanandondi Muhammad Ali alifariki akiwa na umri wa miaka 74 baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa Parkinson.
Ni kweli kabisa Mary, dunia imempoteza Muhammad Ali, mwanabondia wa uzito wa juu, mhisani na mwanaharakati wa kutetea haki za kiraia. Alifariki Juni 3 akiwa na umri wa miaka 74 baada ya kuugua kwa muda mrefu ugonjwa wa Parkinson. Akiwa mwanabondia aliyeshinda mara 56 katika kipindi cha miaka 21 kama mwanabondia wa kulipwa.
Wakati huo huo, mwanamuziki maarufu naye Prince Rogers Nelson naye aliyeweza kupata tunzo nyingi sana katika ulingo huu wa muziki alifariki dunia. Vipi, alizikwa namna gani? Nini kilitokea? Tuungane tena na Abdul Shakur.
Msanii mwingine maarufu aliyefariki miongoni mwa wasanii wengi ambao tumepoteza mwaka 2016 ni Prince, mwanamuziki maarufu aliyefariki Aprili 21 kutokana na kutumia dawa nyingi za maumivu kupita kiwango cha kawaida, ikiwa ni mojawapo ya janga kubwa lililotokeza hapa Marekani na lilozungumzwa sana mwaka huu, pamoja na dawa za kulevya zinazotumiwa na vijana na kuwa swala kuu katika uchaguzi mkuu.
Basi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mambo yaliyoweza kujitokeza mwaka huu wa 2016 ambao kama nilivyokueleza hapo awali ndio umebakisha masaa machache tu tunauaga kuingia 2017. Jina langu ni Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi hiki siku ya leo, tunakutakieni nyote heri ya mwaka mpya.